우리는 크리스찬입니다.
Sisi ni Wakristo na kwa kumpokea Bwana kama Mwokozi wetu tumekuwa wenyeji wa mbinguni na watoto wa Mungu.
주님을 구세주로 영접하여 천국 백성이 되고 하나님의 자녀가 되었지요.
Kama mtoto wa Mungu, ni nini kimebadilika katika maisha yako?
여러분은 하나님의 자녀가 되니 무엇이 달라지셨습니까? 오늘 Only Bible을 통해 하나님의 자녀된 우리의 삶에 어떤 변화가 있어야 하며 그럴 때 어떤 복을 받을 수 있는지 살펴보겠습니다.
Kipindi cha leo kitaangazia mabadiliko gani yanapaswa kutokea katika maisha yetu kama watoto wa Mungu na baraka tunazoweza kupokea.
요한일서 1장 5절부터 7절.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5-7.
우리가 저에게서 듣고 너희에게 전하는 소식이 이것이니 곧 하나님은 빛이시라.
Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
그에게는 어두움이 조금도 없으시니라. 만일 우리가 하나님과 사귐이 있다 하고 어두움 가운데 행하면 거짓말을 하고 진리를 행치 아니함이거니와 저가 빛 가운데 계신 것 같이 우리도 빛 가운데 행하면 우리가 서로 사귐이 있고 그 아들 예수의 피가 우리를 모든 죄에서 깨끗하게 하실 것이요.
Tukisema ya kwamba tunashirikiana naye huku tukienenda katika giza, tunasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukiendelea katika nuru, kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake atusafisha dhambi zote.
아무리 칠흑같이 어두운 밤이라 해도 태양이 떠오르면 순식간에 어둠이 사라지고 밝은 세상이 됩니다.
Haijalishi giza la usiku ilivyo nene, jua linapochomoza giza hutoweka mara moja na dunia huwa yenye mwangaza.
우리가 태양과 비교할 수 없이 밝은 빛이신 하나님을 만나면 아무리 힘들고 어려운 문제라 할지라도 쉽게 해결받을 수 있지요.
Tunapokutana na Mungu ambaye ni nuru inayoangaza zaidi kuliko jua, hata matatizo magumu zaidi yanaweza kutatuliwa kwa urahisi.
따라서 하나님을 만나 빛 가운데 행하는 것이 각종 인생의 문제를 근본적으로 해결할 수 있는 가장 확실한 길입니다.
Kukutana na Mungu na kutembea katika nuru ndiyo njia ya uhakika zaidi ya kutatua matatizo yote ya maisha.
요한일서 1장 5절에 하나님은 빛이시라.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5, Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
그에게는 어두움이 조금도 없으시니라 말씀하셨습니다. 여기서 빛이란 영적으로 무엇을 의미할까요?
Neno nuru linamaanisha nini kiroho?
어둠이 전혀 없는 온전하신 하나님을 나타냄과 동시에 진리, 선, 사랑 자체를 뜻합니다.
Linawakilisha Mungu mkamilifu ambaye hana giza lolote, pamoja na kweli, wema na upendo.
성경에 기록된 하나님의 말씀을 살펴보면 크게 네 가지로 나눌 수 있는데요.
Maneno ya Mungu katika Biblia yanaweza kugawanyishwa katika makundi manne: fanya, usifanye, shika na acha.
바로 하라, 하지 말라, 지키라, 버리라는 말씀입니다. 이 진리의 말씀들이 바로 빛에 해당하는 말씀이지요.
Maneno haya ya kweli ndiyo yanayolingana na nuru.
그래서 기도하라, 사랑하라, 용서하라, 겸손하라, 안식일을 지키라, 십계명을 지키라는 말씀대로 행할 때 빛 가운데 거하는 것입니다.
Tunapofuatana na maneno haya, omba, penda, samehe, nyenyekea, shika Sabato na kushika amri 10, inamaanisha tunatembea katika nuru.
또한 하지 말라, 버리라 말씀하신 대로 행하는 것도 빛 가운데 거하는 것이지요.
Pia tunatembea katika nuru tunapotii maneno yanayosema usifanye na acha.
그러면 어둠이란 무엇일까요?
Basi giza ni nini? Kwa ujumla linamaanisha hali ya giza totoro, na kiroho linamaanisha kila kitu kinachohusiana na dhambi.
일반적으로 빛이 없는 깜깜한 상태를 말하며 영적으로는 죄에 속한 모든 것을 의미합니다. 곧 불의, 불법, 악, 비진리가 여기에 속합니다.
Linajumuisha udhalimu, uasi wa sheria, uovu na uongo.
하나님께서 하지 말라, 버리라 말씀하신 것을 계속 행하고 버리지 않는 것이 바로 어둠입니다.
Kuendelea kutotii neno la Mungu, Mungu ameagiza akisema usifanye na acha, ni kutembea gizani.
도둑질하지 말라, 살인하지 말라, 미워하지 말라, 우상을 숭배하지 말라, 갖은 모양이라도 버리라, 시기 질투를 버리라, 탐심을 버리라, 교만을 버리라, 육신의 생각을 버리라 등 하나님 말씀에 순종하지 않는 모든 것이 어둠입니다.
Maneno kama usiibe, usiue, usichukie, usiabudu sanamu, achana na hata na mwonekano wa uovu, acha wivu, acha tamaa, acha kiburi na acha mawazo ya mwili. Chochote kinachokiuka neno la Mungu ni giza.
그리고 하나님께서 하라, 지키라 하신 것을 하지 않고 지키지 않는 것 역시 어둠에 거하는 것이라 할 수 있습니다.
Kutofautiana amri za Mungu au kutotenda kile alichotuagiza pia ni kuishi gizani.
그럼 여러분은 빛과 어둠 중 어디에 속하십니까?
Je, uko upande gani? Katika nuru au katika giza?
하나님은 어둠이 단 1%도 없으신 100% 온전한 빛이시므로 자녀된 우리도 100% 빛 가운데 행하기를 원하십니다.
Kwa kuwa Mungu ni nuru kikamilifu 100% bila hata 1% ya giza, anataka watoto wake waenende katika nuru kikamilifu.
어둠이 있으면 어둠의 주관자인 원수마귀 사단이 그것을 빌미로 시험과 환난을 가져다 주기 때문입니다.
Kukiwa na giza, adui Ibilisi na Shetani mtawala wa giza atatumia nafasi hiyo kuleta majaribu na mateso.
부모에게 자녀는 눈에 넣어도 아프지 않을 만큼 귀하고 소중한 존재입니다.
Watoto ni wa thamani kwa wazazi wao, na wazazi hawataki kuwaumiza hata kidogo.
그런 자녀가 장성하여 부모의 마음을 헤아림으로 깊은 사랑을 주고받을 수 있다면 얼마나 행복할까요?
Wazazi watakuwa na furaha kiasi gani kama mtoto wao watakuwa wakiwapenda na kuwaelewa? Mungu pia anatamani kuwa na ushirika wa karibu na sisi ambapo upendo unashirikiwa pande zote.
하나님께서도 이렇게 우리와 사랑을 주고받을 수 있는 친밀한 사귐을 갖기 원하십니다. 그래서 요한일서 1장 7절에 저가 빛 가운데 계신 것 같이 우리도 빛 가운데 행하면 우리가 서로 사귐이 있고 말씀하셨지요.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7, lakini tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi. Lakini kuna sharti la kutimiza ili kuwa na ushirika na Mungu.
그런데 하나님과 사귐을 갖는 데에는 단서가 있습니다.
Ni kwamba lazima tuenende katika kweli, ambayo inamaanisha kutembea katika nuru.
바로 진리, 즉 빛 가운데 행해야 한다는 것입니다. 어둠과 짝하며 악을 행하는 사람은 하나님과 사귐을 가질 수 없습니다.
Wale wanaoshirikiana na giza na kutenda maovu hawawezi kuwa na ushirika na Mungu.
이는 하나님께서 싫어하시는 원수마귀 사단을 따르는 것이기 때문입니다.
Hii ni kwa sababu wamemfuata adui Ibilisi na Shetani ambaye Mungu anamchukia.
만일 자녀가 나를 욕하고 죽이려고 하는 악한 자들과 함께 어울리며 나쁜 짓을 일삼는다면 그 부모는 얼마나 마음이 아프겠습니까?
Itakuwa uchungu kiasi gani ikiwa mtoto wako ataambatana na watu waovu wanaokulaani, kujaribu kukuua na kukutenda uovu? Vivyo hivyo, tusipoenenda kulingana na neno la Mungu ambaye ni nuru, bali tukatenda dhambi gizani, tunamfuata adui Ibilisi Shetani, tukimsababisha Mungu huzuni kubwa.
이처럼 우리가 빛이신 하나님 말씀대로 행하지 않고 어둠 가운데 죄를 짓는다면 원수마귀 사단을 붙쫓는 것이므로 하나님께서 심히 마음 아파하십니다.
Je, unaweza kusema kwa ujasiri kuwa una ushirika na Mungu?
그렇다면 여러분은 하나님과 사귐이 있다고 자신 있게 말할 수 있습니까?
Ushirika si uhusiano wa upande mmoja tu.
사귐이란 일방적인 것이 아닙니다.
Kwa sababu tu unamfahamu mtu haimaanishi kuwa una ushirika naye.
단지 내 편에서만 상대를 안다고 해서 사귐이 있다고 할 수 없지요.
Kwa mfano, hata kama unamfahamu rais vizuri, lakini rais hakujui, huwezi kusema kuwa una ushirika naye.
내가 대통령에 관해 잘 안다고 해도 대통령이 나를 모른다면 서로 사귐이 있다고 할 수 없는 것처럼 말입니다.
Ushirika pia hutofautiana kulingana na kina chake.
그런데 사귐도 그 정도가 다 다릅니다.
Kuna mahusiano ambapo ni kufahamiana tu, na mahusiano ambapo mnabadilishana salamu, na kuna mahusiano ya karibu ambapo mnashirikiana hata siri.
서로 얼굴만 아는 사이가 있는가 하면 좀 더 가깝게 안부를 묻는 관계도 있고 아주 친밀하게 비밀을 나눌 수 있는 사이도 있지요.
Uhusiano wetu na Mungu ni sawa. Ili kuwa na ushirika wa kweli na Mungu, Mungu lazima akujue, akutambue na akukubali.
하나님과 우리의 관계도 마찬가지입니다. 하나님과 교통하는 진정한 사귐이 되려면 하나님께서 나를 알고 믿으며 인정해 주셔야 합니다.
Tunapoishi katika nuru, kutii na kutembea kulingana na neno la Mungu ambaye ni nuru, Mungu hutuambia na kusema una imani na kujua.
앞서 말한 대로 우리가 빛 가운데 거할 때, 즉 빛이신 하나님 말씀에 순종하여 행할 때 하나님께서는 우리를 믿음이 있다, 내가 너를 안다 인정해 주시는 것입니다.
Mathayo 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
마태복음 7장 21절에는 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라 말씀하셨습니다.
Haijalishi unavyopaza sauti ukisema Bwana Bwana katika maombi, ikiwa hutendi kulingana na mapenzi ya Mungu.
아무리 주여 주여 하며 부르짖어 기도한다 해도 하나님 뜻대로 행치 않으면 하나님께서는 불법을 행하는 자들아 나는 너를 모른다 하실 수밖에 없습니다.
Mungu hatakuwa na lingine ila kukuambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ikiwa kweli tuna ushirika na Mungu, tutakuwa na ushahidi dhahiri.
그리고 하나님과 사귐이 있다면 그 증거들이 분명히 나타납니다.
Chochote tunachoomba tunapokea tukimpa Mungu tukufu na tunapokea ulinzi kutoka kwake.
구하는 것마다 응답을 받아 하나님께 영광 돌리며 하나님의 지킴과 보호하심을 받게 되지요.
Kwa hivyo hakuna sababu ya kuteseka kwa magonjwa au udhaifu wala kukumbwa na majaribu, dhiki au majanga.
그러니 질병으로 고통받거나 연약할 이유가 없고 시험 환난을 만나거나 재앙을 당하지도 않습니다.
Haijalishi giza ilivyo nene, linaweza kutoweka nuru inapong'aa juu yake.
여러분, 아무리 짙은 어둠도 빛이 비추면 물러갈 수밖에 없습니다.
Hii ni kwa sababu giza haliwezi kamwe kushinda nuru.
어둠은 결코 빛을 이길 수가 없기 때문입니다.
Tunapodumu katika nuru, nguvu za giza haziwezi kutushinda.
따라서 우리가 빛 가운데 거하면 어둠의 권세가 결코 역사하지 못합니다.
Nguvu ya nuru inategemea jinsi tunavyotembea katika nuru. Kama vile mwangaza wa balbu 10 ulivyo mkali zaidi kuliko ule wa moja, tukiishi nusu katika nuru, tutakuwa na nusu ya nguvu zake.
빛의 권세는 우리가 얼마나 빛 가운데 행하느냐에 따라 달라집니다. 전등을 10개 켰을 때의 빛이 1개 켰을 때보다 훨씬 밝은 것처럼 우리가 빛 가운데 50% 산다면 50%의 권세가 따르고 빛 가운데 90% 산다면 90%의 권세가 따르게 됩니다.
Tukiishi 90% katika nuru, tutakuwa na nuru 90% ya nguvu zake. Kadri mwangaza wa kiroho unavyokuwa na nguvu, ndivyo uwezo wa kufukuza nguvu za giza unavyoongezeka.
이렇게 영적인 빛이 강할수록 어둠의 세력을 물리치는 힘도 세집니다.
Kwa hivyo, tunapozidi kutii amri za Mungu, fanya, usifanye, shika na acha, ndivyo tunavyoweza kushinda giza zaidi.
즉, 하라, 지키라, 하지 말라, 버리라 하신 말씀에 순종하는 만큼 어둠을 물리칠 수 있는 것입니다.
Ikiwa tulikuwa gizani hapo awali, lakini sasa tunaishi katika nuru, matatizo yote yanayokuja na giza kama magonjwa na umaskini yanatoweka.
비록 예전에는 어둠에 있었을지라도 지금부터라도 빛 가운데 거하면 어둠에 있을 때 찾아왔던 질병과 가난 등 온갖 문제가 떠납니다.
Njia ya baraka itafunguka na majibu kutoka kwa Mungu ambaye ni nuru.
축복의 길이 열리며 빛이신 하나님으로부터 응답이 임합니다.
Kadri tunavyozidi kuishi katika nuru, ndivyo tunavyoshuhudia mamlaka ya nuru zaidi.
이처럼 빛 가운데 거하는 만큼 빛의 권세가 따르게 됩니다.
Tukiishi gizani na kutenda dhambi mbele zake, adui Ibilisi Shetani wataendelea kufanya kazi dhidi yetu.
그러나 하나님 앞에 죄를 지으며 어둠 가운데 살면 끊임없이 원수마귀 사단이 역사합니다.
Kuishi katika dhambi yenyewe ni giza, ambayo inamaanisha haiwezekani kufukuza giza.
죄 가운데 살면 그 자체가 어둠이기 때문에 어둠의 세력을 쫓아낼 수가 없지요.
Tunapotupa dhambi na kutembea katika kweli, tunaweza kupata nguvu za kumshinda adui Ibilisi Shetani.
죄를 벗고 진리를 행할 때라야 원수마귀 사단을 물리칠 수 있는 힘이 오므로 범죄하여 어둠 가운데 있다면 신속히 회개하고 돌이켜야 합니다.
Tukiwa gizani kwa sababu ya dhambi, tunapaswa kutubu haraka na kurudi kwa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7, lakini tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tuna ushirika sisi kwa sisi na damu yake mwana wake yatusafisha dhambi zote.
요한일서 1장 7절에 저가 빛 가운데 계신 것 같이 우리도 빛 가운데 행하면 우리가 서로 사귐이 있고 그 아들 예수의 피가 우리를 모든 죄에서 깨끗하게 하실 것이요 말씀했습니다.
Ni kwa kuishi tu kulingana na neno la Mungu na kudumu katika nuru, ndipo damu ya Yesu inaweza kutusafisha dhambi zetu zote.
즉 하나님 말씀대로 행하여 빛 가운데 거해야 예수님의 보혈이 우리의 모든 죄를 깨끗하게 하신다는 뜻입니다.
Baadhi ya watu hufikiri kuwa kwa kukiri tu ninaamini inatosha kupokea msamaha wa dhambi na wokovu.
어떤 사람은 믿습니다 하고 고백하기만 하면 죄를 용서받고 구원받는 줄로 알지만 성경 어디에도 그렇게 쓰여 있지 않습니다.
Lakini hakuna ambapo hilo limeandikwa katika Biblia. Tunapoishi kulingana na neno la Mungu na kutembea katika nuru, tutakuwa na ushirika na kupokea msamaha wa dhambi.
하나님 말씀대로 살면서 빛 가운데 행할 때라야 서로 사귐이 있고 죄 사함을 받는 것입니다.
Tukibaki gizani, hatuwezi kuungana na Bwana ambaye ni nuru ya kweli.
Tunapotembea katika nuru, tunakuwa wamoja na Bwana na mamlaka yake inakuwa yetu.
여전히 어둠에 있으면 참 빛이신 주님과 하나 될 수 없습니다. 우리가 빛 가운데 행할 때 주님과 하나 되어 주님의 권세가 나의 것이 될 수 있습니다.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaweza kufukuza kwa nguvu nguvu za giza na kupokea majibu ya haja zetu.
그럴 때 예수 그리스도의 이름으로 능히 어둠의 세력을 물리치고 구하는 것마다 응답을 받는 것이지요.
Ushahidi ya kuwa wamoja na Bwana ni kutembea katika nuru. Mtu anayetembea katika nuru anapoomba na kusema katika jina la Yesu Kristo naamuru ugonjwa, majanga, umaskini na majaribu na dhiki ziondoke.
이처럼 주님과 하나 된 증거는 바로 빛 가운데 행하는 것입니다. 빛 가운데 행하는 사람이 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 질병아, 요한일서 5장 18절에 말씀하십니다.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu humulinda, wala yule muovu hamgusi.
하나님께로서 난 자마다 범죄치 아니하는 줄을 우리가 아노라. 하나님께로서 나신 자가 저를 지키심에 악한 자가 저를 만지지도 못하느니라 말씀하신 대로 하나님과 사귐이 있는 사람은 빛 가운데 행함으로 범죄하지 않습니다.
Wale walio na ushirika na Mungu hutembea katika nuru na hawatendi dhambi. Watu hawa wanalindwa na Mungu kama ilivyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 14 na waraka wa tatu wa Yohana 1:2.
이런 사람은 신명기 28장 1절부터 14절, 요한 3서 1장 2절의 말씀대로 하나님께서 지켜주셔서 악한 자가 만지지도 못하며 들어와도 나가도 복을 받아 만사가 형통한 것입니다.
Yule muovu hawezi kuwagusa na wanabarikiwa katika mambo yote wanapoingia na wanapotoka.
성도 여러분, 우리가 하나님과 친밀한 관계가 되어 이러한 사랑을 받는다면 얼마나 행복할까요?
Ingekuwa furaha kiasi gani kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu na kupokea upendo wake? Ili kuyashuhudia haya kama watoto wa Mungu ambaye ni nuru, na mpate kuondoa giza lote.
그러기 위해 빛이신 하나님의 자녀로서 어둠을 벗고 항상 밝은 빛 가운데 행함으로 하나님의 자녀된 권세와 축복을 마음껏 누리시기 바랍니다.
Daima tembeeni katika nuru na mfurahie kikamilifu mamlaka na baraka za kuwa watoto wa Mungu.
제가 기도하겠습니다.
Acheni niwaombee. Mungu Baba mwenye neema, tunakushukuru.
좋으신 아버지 하나님 감사합니다. 하나님은 빛이시요 자녀된 우리도 빛 가운데 행하라 당부하고 말씀하십니다.
Wewe ni nuru na umetuamrisha sisi watoto wako tutembee katika nuru. Hata kama tumepokea wokovu kwa kumpokea Bwana kama Mwokozi wetu, ikiwa tutarudi gizani na kuishi katika dhambi, nuru yako haiwezi kutupa uzima wala kutubariki.
우리가 주님을 구세주로 영접하여 구원받았다 할지라도 다시 어둠 가운데 거하면, 죄악 가운데 거하면 하나님의 빛이 우리를 살리시고 축복해 주실 수 없다 말씀하십니다.
Kama watoto wako wanaokuamini na kukupenda, lazima tukae katika nuru.
그러니 하나님을 믿고 사랑하는 자녀들은 빛 가운데 거하여야 합니다.
Naomba tupate kuondoa matendo ya giza na kuwa waumini wabarikiwa wanaokaa katika nuru ya kweli, ili tupokee na kufurahia kikamilifu baraka za ajabu za nuru.
이제 어둠의 일을 벗어버리고 참 빛 가운데 거하는 복된 성도님들이 되어 빛의 놀라운 축복을 받아 누리게 하여 주옵소서.
Kwa shukrani naomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
감사드리며 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.